Alaidin taqabbalallahu minna minkum. Leo tuko katika upande wa eneo hili kusherekea sikukuu ya Eid, na niko na mwenzangu na tutaendelea kusherekea nasi sherehe kuu ya Eid. Eid Mubarak tena.
Mubarak, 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 Eid Mubarak.
Nasema Eid Mubarak kwa nyinyi nyote.
Eid Mubarak tena Waislamu kote duniani mnaosherekea sikukuu, na sikukuu ya Eid ni sikukuu ya furaha. Kwa hivyo tutaendelea kusherekea sikukuu nami, na leo tuko hapa na tutaendelea kusherekea na wenzetu.
Nasema Eid Mubarak tena. Leo tuko hapa eneo la Shagar, mtaa wa Galan, nyumba ya Bwana Kamal Nagash. Kwa nasi hadi mwishoni kwa sherehe yetu ya siku ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Minal
Min alfaizin.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak, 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 Eid Mubarak.
Naam, jambo wapenzi watazamaji, nawakaribisha katika sherehe yetu ya leo, na katika sherehe yetu ya leo tuko katika kusherekea sherehe ya Eid al-Fitr, na tuko katika nyumba ya baba yetu, nyumba ya baba ya Kamal Hashim, na kwa upande huu niko na sheikh yetu, na sheikh yetu anaitwa Sheikh Hussein Rashid, na karibuni hadi tamati ya kipindi yetu.
Mubarak, Eid Mubarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duraan dursa Rabbii guyyaa har'aatiin nu ga'e isa galatoonfannaa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Isin karaa dheeraa kuttanii yaada kana hawaasa muslimaa irraa hin fudhanna jettanii deemsa dheeraa amina deemaa dheeraa deemuudhaan nu bira ga'uu keessaniif baay'ee galatoomaa isin jennaa. Nuti uummanni hawaasni naannoo magaalaa Galaan akkuma beektan, alhamdulillah, sooma akka gaariitti dabarse. Soomni baranaa sooma duraatiin adda jenneetii yaanna. Maaliifuu sooma jaalalaa, sooma jijjiiramaa jechuudhaan keessaa gubbaadhaan hawaasni muslimaa akka jiruun sooma ofii akka gaariitti soomaa ture, taraayii ofiitii fi waan soomanni qabu hundaan dhaabbataa ture.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia mema, pia nawashukuru nyinyi wanahabari kusherekea kipindi maalum ya sherehe ya Eid al-Fitr. Sherehe ya Eid al-Fitr ni sherehe ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Muislamu ana jukumu muhimu la kusherekea kwa furaha na shukurani kwa neema za Mwenyezi Mungu. Sherehe ya Eid ni mojawapo ya sherehe kuu za Kiislamu ambazo zinaashiria mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni wakati wa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya mfungo na subra alizotuwapa Waislamu wakati wa kufunga na kwa kumaliza kipindi hicho cha ibada.
Mubarak, Eid Mubarak.
Zakaatul fixir kan baafamu guyyaa tokko hafuudha. Iidaaf guyyaan tokko yoo hafu.
Kutoa zakatul fitri, Muislamu anatakiwa kutoa zakatul fitri, sadaka maalum inayotolewa siku moja kabla ya Eid al-Fitr ili kuwasaidia watu maskini kusherekea kwa furaha. Pia zakatul fitri ni aina ya sadaka ambayo inalipwa na Waislamu wakati wa kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kabla ya swala ya Eid al-Fitri, ni wajibu kwa kila Muislamu kutoa zakatul fitri, ikiwa ni kutimiza ibada na kusafisha mfungo wao. Kwa ujumla ni sawa na dhamani ya chakula cha msingi kwa familia moja kwa siku au kilo 3. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema zakatul fitri ni fursa ya kuonyesha ukarimu, kujali na kushirikiana na wale ambao wanahitaji msaada, hasa katika kipindi cha kumalizika kwa mfungo. Kusaidia wanaohitaji msaada, mashekh wametuamrisha kutoa chakula kilichochaguliwa kama vile mchele, ngano, tef, mahindi kwa maskini na wenye mahitaji kabla ya swala ya Eid al-Fitr, ili kuhakikisha kuwa kila Muislamu anaweza Kushiriki kwa furaha bila kujizuia kwa sababu ya umaskini au uhitaji ili wajikimu kimaisha. Kwa ujumla, jukumu la Muislamu katika sherehe ya Eid al-Fitr ni kusherekea kwa furaha na shukurani, kufanya ibada na matendo mema na kushirikiana na wengine katika kuleta furaha na amani. Kwa niaba ya Waislamu wa jiji la Galan, ambao sherehe ya Eid al-Fitr ni muhimu sana katika Uislamu, Waislamu wana jukumu la kutekeleza ibada na pia kuonyesha ukarimu wao na upendo kwa jamii. Na kutoa sadaka ni mojawapo ya nguzo za Uislamu na ni wajibu kwa Waislamu wote, ikiwa ni pamoja na tajiri, kutekeleza wajibu wao kufuata mafundisho ya dini. Kulingana na mafundisho ya Kiislamu, tajiri ana jukumu la kutoa sehemu ya mali yake kwa maskini, wenye mahitaji na wale wanaostahili kusaidiwa katika jamii.
Eid Mubarak, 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 Eid Mubarak.
Eid Mubarak, Iida barakaa, ka rahmataa, ka nagaa Rabbi isiniif haa taasisu.
Eid ni fursa ya kufurahia baraka za Mwenyezi Mungu na kusherekea kwa furaha na shukrani kwa kumaliza mfungo kwa mafanikio. Kusherekea pamoja na wenzetu wa Ukristo, kuwasiliana na familia na marafiki. Sherehe ya Eid ni wakati wa furaha na umoja. Muislamu anaweza kuwasiliana na familia na marafiki, kushirikiana nao furaha ya sherehe na kusherekea sherehe pamoja. Wakati wa sherehe ya Eid, Waislamu hufanya ibada maalum kama vile swala ya Eid na kutoa zakatul fitri, ambao ni njia ya kujenga na kudumisha uhusiano wa karibu na Mwenyezi Mungu na kutoa shukrani kwa neema na baraka. Hii ni fursa ya kushiriki furaha na upendo na kusaidiana na wengine katika jamii, kuu wakikumbuka Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kila jambo jema ambalo amewapa Mwenyezi Mungu. Ameumba tajiri na maskini pamoja.
Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, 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 Eid Mubarak.
Assalamu alaikum taala warahmatullahi wabarakatuh, popote pale ulipo, karibu kwa sherehe yetu ya siku ya leo, mkoa wa Oromia, mji wa Shagar, mtaa wa Galan, kwa nyumba ya Bwana Kamal Nagash. Nasema tena karibuni kwa sherehe ya siku ya leo ya Eid al-Fitr. Kwa nyumba ya Bwana Kamal Nagash tuko na wahudhuriaji wa sherehe ya siku ya leo, kwa nasi hadi mwishoni. Eid Mubarak.
Hordoftoota amantaa musliimaatiin hundaanuu baga isiniin gahe jechuun barbaada. Akkuma beekamu soomanni akkaataan itti soomamu keessattuu hordoftoonni amantaa musliimaa.
Nataka kusema heri la Eid al-Fitr kwa Waislamu wote duniani, na kama tunavyojua wakati wa Ramadhani tunatenda mema kama kusaidia maskini, kupatiwa zawadi na kuwalisha watu na kusherekea pamoja sherehe ya Eid al-Fitr.
Mubarak, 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 Eid Mubarak.
Mgeni maalum wetu wa leo ni Bwana Damalash Kasa na msimamizi wa district hii ama kanda huu wa Galan, na tutaendelea kuwaletea mengi kuhusu sherehe hii ya Eid.
Ayyaana Iidatiin baga isiniin ga'e, baga waliin nu ga'e jechuun barbaada duraan dursee. Akkuma beekamu ayyaanni Iidaa kun ayyaana musliimaa biratti ayyaana jaalatamaa fi ayyaana guddaadha. Kanaaf ayyaanni kun karaa nagaatiin keessoo amantaa musliimaa biratti akka kabajamuu fi nagaan akka darbu yaa'u gaheen hunda keenya barbaachisaadha. Kanaaf ayyaanni kun yaa'u nagaa kan lallabu ta'uusaa, keessoo amantiin kun amantii jaalalaati. Nabiyyuu Muhammadis kan labsu nagaa labsa jechuudha. Biyya kana keessatti jaalalli akka jiraatu, nagaan akka jiraatu.
Sisi tunaishi katika jiji la Galan na jirani na Bwana Kamal. Kwanza kabisa nataka kutakia kila laheri kwa Waislamu wote kusherekea sherehe ya Eid kwa njia ya amani na mafundisho, na nguzo kuu ni masuala ya usalama. Kwa hivyo ni jukumu la kila mkazi kufanikisha matayarisho ya sherehe, na tumejitayarisha kama wasimamizi kufanikisha sherehe ya Eid al-Fitr. Kwa niaba ya wakazi na Waislamu wote nawatakia kila laheri katika kusherekea sherehe hii ya Eid. Tuna Kutakia furaha tele, amani na baraka katika siku hii ya furaha na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Eid Mubarak. Mtume Muhammad aliwahimiza wafuasi wake kuhubiri amani na usalama kati ya watu na jamii. Ujumbe huu unasisitiza umuhimu wa kudumisha amani na usalama kwa kutumia njia za upole na uvumilivu. Na pia Mtume alikuwa mfano wa kuigwa katika kuhubiri amani, haki na usawa kati ya watu wote bila kujali tofauti zao za kiimani, kikabila na au kijamii. Kwa hiyo ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu usalama ni wa kuhimiza uvumilivu, uelewano na amani kati ya watu, na huu ni ujumbe ambao unapaswa kufuatiwa na kila Muislamu na mtu yote anayetamani kuishi katika jamii yenye amani na utulivu. Kuishi pamoja kwa upendo na amani kati ya wafuasi na imani yote, iwe ni Wakristo au Waislamu, ni muhimu sana katika kujenga jamii yenye umoja na maelewano. Uislamu unasisitiza umuhimu wa kuheshimu na kushirikiana na watu wa dini zote na pia kufanya kazi pamoja kwa ajili ya maslahi ya pamoja na maendeleo ya jamii. Sherehe ya siku ya leo katika nyumba ya Bwana Kamal ni mfano bora wa kuigwa na kuishi kwa upendo na amani kati ya wafuasi wa imani yote, ikiwa ni pamoja na Wakristo na Waislamu, ni muhimu sana katika jamii yenye heshima. Tunapaswa kuheshimu tofauti zetu za kidini na kushirikiana kwa ajili la lengo letu la pamoja la kujenga jamii yenye amani na utulivu, pia kuungana mkono kuendeleza maendeleo ya nchi. Waislamu wanajulikana na sifa ya kusaidiana na tabia njema kama hii, lazima tuimarishe zaidi kama wakazi wa jiji la Galan. Katika hafla hii muhimu, kuna majirani waumini wa Kristo wanasherehekea sherehe ya Eid na Waislamu pamoja. Hii ni matumaini na ishara ya umoja. Nawatakia sherehe ya Eid iwe sherehe ya furaha, umoja na mafanikio.
Mubarak, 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 Eid Mubarak.
Karibu kwa sherehe yetu ya siku ya leo. Sherehe yetu ya siku ya leo ni sherehe ya Eid al-Fitr, ni siku kuu ya Kiislamu inayomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan na ni kipindi cha kufunga kinamalizika kwenye siku kuu hiyo, na tena ni sherehe ya siku tatu. Kwa nasi hadi mwishoni. Aye, Eid Mubarak.
Eid Mubarak. Iidiin kun maashaallah iidii gaarii, iidii hundaa tolu, iidii bareedaa.
Idul Mubarak. Heri ya sherehe ya siku ya leo. Nasema sherehe ya leo itakuwa sherehe ya amani, upendo, salama na furaha.
Naam, wapenzi watazamaji, tuko katika harakati ya kusherehekea sherehe muhimu, sherehe ya Eid al-Fitr, na tuko katika nyumba ya baba yetu na tunaendelea kuwaletea mengi. Kama mnavyoona, watu kutoka makabila na dini tofauti wamekusanyika hapa kusherekea sherehe hii maalum na sherehe ya kipekee ya Eid al-Fitr. Na katika Eid al-Fitr watu wanatoa sadaka, watu wanasaidiana, watu wanakula pamoja, wanasherekea kwa furaha na tele pamoja kwa kusaidiana na kutoa na kwa wale wanahitaji msaada mbalimbali. Na tuko katika harakati ya kusherekea sherehe ya Eid al-Fitr, na tunasema Eid al-Fitr ni sherehe ya furaha, ni sherehe ya shukrani, na Waislamu kote duniani wanasherekea sherehe hii maalum kwa kuungana pamoja na kusherekea pamoja. Na kwa hivyo hata sisi tuko hapa katika hafla hii ya kusherekea sherehe hii maalum na wakazi wa jiji la Galan. Mpaka mwisho wa kipindi yetu, usikose kutazama.
Mubarak, Eid Mubarak.
Wapenzi watazamaji wetu, sherehe ya siku ya leo ni sherehe ya Eid al-Fitr. Sherehe ya Eid al-Fitr ni inasherekea wakati tukiwa tunamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sherehe ya Eid al-Fitr ni sherehe ambayo watu wanasaidia maskini. Wapenzi watazamaji wetu, tena kwa nasi hadi mwishoni.
Mubarak, Eid Mubarak.
Durattuu Musliimifis Kiristaanis tokko waan jedhe laal arra sirumaa keechuman laali wannuman dubbachuun dhabe sirumaa kanatu waan Rabbi jaalatu, Waaqni jaalatu.
Anna akkumattuu Rabbi nagaan nu oolche, nagaan nu haa bulchu jenna. Hamaa nurraa haa qabu, nagaa nutti haa qabu jenna. Nu ammas durattuu tokko tokko nu haa godhu, biyya teenya tokko nu haa godhu. Dubbisee dubbisiisaa nurraa haa qabu. Dubbii karaa deemtu nurraa haa qabu. Afaan alagaa nutti hin addeechin.
Nilisikia habari njema na kwa mara ya kwanza baada ya miaka 33 nchini Ethiopia, fungo ya Wakristo na Waislamu imeanza pamoja. Hii ni maonyesho ya umoja, upendo na huruma. Hivyo basi nimefurahi sana, tupo katika sherehe ya Eid nyumbani mwa jirani yetu Bwana Kamal. Mungu akubariki. Ametualika leo kusherekea na majirani yake kwa nyumba yake, na amani ndiyo msingi wa kila kitu. Tukiwa na amani ndo tunasherekea sherehe kama hii pamoja. Nchini Ethiopia na kama jiji la Galan, Wakristo na Waislamu wanaishi pamoja kwa kuheshimiana, kushirikiana na kusaidiana ili kujenga taifa imara. Kwa hivyo nasema umoja ni nguvu. Umoja ni muhimu sana katika kukuza ushirikiano wa kizalendo na kuleta maendeleo endelevu katika jamii. Pia umoja ni nguvu katika kuleta mabadiliko chanya na kuimarisha ushirikiano mema ya jirani yetu baina ya wakazi wa Galan na taifa kwa ujumla.
Uummata musliimaa kutaa magaalaa keenya keessatti argaman, biyya keenya keessatti akkasumas guutummaa addunyaa irratti argamaniin baga ayyaana sooma hiikaa kan bara kanaa nagaadhaan ittiin isin ga'e jechuun barbaada.
Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Uummanni Islaamaa akkuma waliin beeknu ayyaana kana yeroo ayyaaneffatu duudhaawwanii gurguddaadhaa fi baay'ee biyya kana keessatti beekamaa ta'e fudhatama qabu baay'eedha kan qabu jechuudha. Duudhaa kana osoo irraa hin sharafiin bara kanas soomana kana keessattis agarsiisaa turuun isaa ni yaadatama. Akkasumas walitti dhufeenyaaf qindoomina amantaalee.
Waislamu wanaoishi katika jiji la Galan, nchi yetu na dunia kwa ujumla, nawatakia heri la sherehe ya Eid. Katika jiji la Galan, Wakristo na Waislamu wanaishi pamoja na wanajulikana sana na sifa ya kuheshimiana na kusaidiana. Hivyo basi tutaendelea kuimarisha zaidi umoja wetu, kwa sababu umoja ni nguvu kujenga taifa imara, na ni lazima kuimarisha na kueneza ushirikiano baina yetu. Na Waislamu wakisherekea sherehe kama hii wanazingatia ukarimu, huruma, upendo na wanajulikana na sifa ya kusaidiana, kuheshimiana, na wametuonyesha kwa vitendo nguzo kuu ya mafundisho ya dini. Pia uhusiano na ushirikiano baina ya waumini inaimarika zaidi, na kutekeleza amani, maendeleo ni jukumu la kila waumini. Hata sisi leo tuko hapa katika ndani ya nyumba ya Bwana Kamal. Nichukue fursa hii kumtakia kila laheri na sherehe ya furaha.
Eid Mubarak, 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 Eid Mubarak.
Fuuldura amma jiru kunis abbootii keenya kanarraa barannee wanta isaan akkanatti calqaban kana itti fufsiisuu qabna jechuudha. Wanta adda nu godhurra wanta nuti walitti qabnutuyyuu irra caala. Wanta adda nu godhu wanti tokkoyyuu hin jiru jechuudha.
Mashekh wa Kiislamu wanatoa ushauri muhimu kwa Waislamu kuhusu kutekeleza wajibu na kuabudu Mola. Pia wanasisitiza umuhimu wa kuwa na uaminifu wa kufanya ibada kwa moyo safi na kujitolea kwa Mwenyezi Mungu pekee huleta baraka na thawabu. Na vilevile mashekh wanatuhimiza kusoma na kujifunza kuhusu dini ili tuweze kuelewa majukumu ya kidini na kutekeleza ipasavyo. Vilevile kusali na kufanya ibada na kufuatilia mafundisho sahihi ni jambo muhimu, na tunapenda tuwe na nidhamu katika kutekeleza ibada kama vile swala, som na zaka. Na nataka kutoa ushauri kutoa sadaka na kusaidia wengine, hasa maskini na wenye mahitaji, Kwa sababu ni muhimu sana. Hii ni sehemu muhimu ya ibada na inaleta baraka katika maisha ya watu. Kwa hivyo wanazuoni wa Waislamu wanasisitiza umuhimu wa kuwa na tabia njema na kuishi kwa kufuata mafundisho ya dini. Mashauri haya yanasisitiza umuhimu wa kutekeleza ibada kwa njia inayompendekeza Mola na kuleta manufaa katika maisha ya watu binafsi na katika jamii kwa ujumla. Katika Uislamu kuna mafundisho na miongozo inayoleta kuheshimu na kuhifadhi haki za kila Muislamu, na pia kuna haki za wanyama kama punda na vilevile mbwa, na kila Muislamu ana haki ya kupata amani, kuabudu Mola na vilevile haki ya heshima na kupata elimu na maarifa. Na kuhusu haki za wanyama, Uislamu unasisitiza umuhimu wa kuwaheshimu na kuwalinda wanyama na kuepuka mateso yasiyo lazima na kuwahudumia na kuwalisha. Kwa hivyo Waislamu wanahimiza kutoa huduma na kulinda wanyama, pia kuwalisha vizuri kulingana na mahitaji yao, kutoa haki za wanyama. Kwa hivyo katika Uislamu kila Muislamu ana haki zake, na pia kuna haki zinazohusiana na wanyama ambazo zinapaswa kuheshimiwa na kutekeleza kwa uangalifu na wafuasi wa dini.
Mubarak, Eid Mubarak.
Uummata naannoo kanaa kunoo ayyaana har'aa sooma keenya nagaan eegnee iidii sirrii dabarsinee kaanee dhufne. Alhamdulillah, kiristaannis kunoo nu wajjiniin naannoo keenya kana nu kabajanii walumaan wannoo jennee dabarsinee dhufne. Alhamdulillah, sadaqaasii zakaa fixiriisii zakaa kunisii kaffalleetuma.
Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Obboleeyyan musliimaatiin baga sooma hiikaa kanaan isin ga'een jedha. Itti fufuun ayyaana kana irratti baay'ee natti tola. Wanti argaa jirru tokkummaadha. Ayyaanichi bifa adda ta'e kan bara kaaniirraa kan bara beeknu umurii keenya keessatti kan arginu.
Wakazi wa jiji letu ni wafuasi wa amani, na amani ndio msingi wa maendeleo, kuishi pamoja na kuimarisha ushirikiano. Tunatakiwa kuboresha zaidi ushirikiano wetu na umoja, na kila laheri kwa Waislamu wote. Pia ni siku ya furaha tele na tunasherekea katika nyumba ya jirani yetu Bwana Kamal. Bwana Kamal anajulikana na sifa ya kujitolea kuwasaidia wamaskini na wengine, na yeye anajulikana na sifa njema ya kujitolea kwa maendeleo endelevu, kujadiliana na watu wa jirani, na hasa wakati wote sisi tunajadiliana kutatua mambo yetu kwa undani. Kwa hivyo nawatakia Waislamu wote kila laheri, Eid Mubarak, na nichukue fursa hii kwa wote kutekeleza nguzo kuu ya kusaidiana zaidi.
Eid Mubarak, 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 Eid Mubarak.
Leo ni siku ama leo ni sherehe ya Eid al-Fitr, na Waislamu kote duniani tunasema Eid Mubarak, min al-Aidin, taqabbalallahu minna wa minkum salihul a'mal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Wapenzi watazamaji wetu, tumemaliza sherehe yetu ya siku ya leo, sherehe ya furaha, amani na upendo. Asanteni sana kwa kuwa nasi.